Naam, vipi wapenzi watazamaji, karibu tena hapa ni Kenya Digital News, na leo hii tupo hapa kuzungumza masuala ya kisiasa. Siasa ya leo baada ya kinara wa upinzani Raila Amolo Odinga kuweza kufeli kule maeneo ya Jumuiya ya Afrika na kurudi hapa Kenya na kuweza kusababisha handshake ambao kwa sasa hivi inajulikana kama broad based government. Mambo inakwendaje? Leo hii tupo na mtumishi wa Mungu hapa ambaye amekuwa akizungumzia masuala ya kisiasa. Hebu nimkaribishe moja kwa moja atuambie vipi masuala ya kisiasa yanaenda vipi, na labda Mkenya wa kawaida asha saulika ama mambo inakwendaje? Karibu sana Pastor.
Yes.
Naam.
Nashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo.
Naam.
Karibuni, Mungu ni mwema na ni mwema wakati wowote.
Asante.
Wanadamu wanabadilika, lakini Mungu habadiliki.
Kweli.
Yeye yule jana, leo na hata milele.
Naam.
Yes.
Tumeona baada ya siku kidogo tuliunga kinara wa upinzani Raila Amolo Odinga aweze kuondoka kule maeneo ya Jumuiya ya Afrika kule Ethiopia, na mambo ikakwenda vile ilivyokwenda, akaweza kufeli na kiti kile ikachukuliwa na Mohamed Yusuf kutokea maeneo ya Djibouti. Leo hii yuko hapa Kenya, wamefanya handshake ambayo ulikuwa kuna wakati mwingine uliweza kuguzia masala kama hayo na ukasema kwamba iwapo Raila Amolo Odinga atashikana na William Samoei Ruto mambo haitakuwa rahisi. Vipi sasa hivi?
Natumai kwamba wasikizaji mnanisikiza. Kuna wale ambao walinisikia wakati mwingine nikisema iwapo Raila na Ruto watashikamana, mambo haitakuwa rahisi kama kawaida. Tunapoangalia Raila, ukiangalia historia ya Raila na historia ya Ruto ni kama historia zao zinafanana, kwa sababu unakuta kwamba Ruto alipoingia kwenye siasa, jambo la kwanza alitandika mzee kofi.
Naam.
Alitandika mzee kofi inaitwa Chesire, akamtandika kofi. Nafikiri mzee ni kama alimlaani.
Naam.
So ako na laana ya wazee ya huyo mzee anaitwa. Unajua mtu ambaye ni rika ya baba yako ni kama baba yako.
Naam.
Unapomkosea heshima pia ni kama unakosea baba yako heshima. So bado ako na hiyo laana yule mzee. Na kama ingekuwa ni vizuri angeenda katika ile familia ya wale, kama kuna wale bado wako, basi aende atafute ka kitu kwenye hiyo familia na naombe msamaha.
Naam. Naam.
Nafikiri itakuwa mzuri. Na mtu unapoangalia hata pia kama nani, kwa sababu unakuta Ruto ako na hiyo kasifa mingi ya kutandika mzee, nyingi ya kumwaga damu za watu, mikono yake imejaa damu za watu. So unakuta kwamba kashfa yake si nzuri sana. Licha kwamba laana ya wazee kule, mikono yake imejaa damu hivyo hivyo. Naye unapoangalia huyu mzee wetu anaitwa na baba mzee Raila.
Naam.
Mzee Raila unapoangalia historia kwao ni mbao kama nikifuatilia sana, hakuwa na uhusiano mzuri na baba yake. Ni kama kuna maneno ambayo baba aliyanena ambayo hayakuwa mazuri kwa huyu mzee.
Naam.
Na ndio nakutaka mara mingi licha ya kuwa Raila ana hiyo nyota ya uongozi, lakini kulingana tu na labda yale zile baraka za baba hazikuwa na bana pamoja na yeye.
Naam.
Kwa hivyo unakuta baba Raila kuongoza inakuwa ni ngumu sana. Anapojaribu tu kufika kuongoza pale inakuwa ni ngumu. So namba yake ambaye aliyowekewa always inakuwa namba 2.
Naam.
Akienda kwenye uchaguzi wa nchi namba 2.
Naam.
Alienda Afrika akawa namba 2.
Naam.
Kwa hivyo namba yake ni namba 2.
Mbili.
Na mtu ambaye
Kwa hiyo unasema kwamba hiyo namba ni kuumbiwa aliumbiwa ama mambo inakwendaje? Maana unajua kuna vitu zingine pia ni kama zinahitaji ile inafaa kuangaliwa in a spiritual world.
yeah,
Maanake hatuelewi Raila Amolo Odinga ukiangalia zile uchaguzi zote zimefanywa nambari tu ni mbili. Yote mpaka kule Jumuiya ya Afrika mbili, hapa nchini Kenya mbili, mambo inakuwaje?
namba 2. Sasa Raila kuna jambo moja nitawafungua macho.
Naam.
Maana yeye alijaribu kupinga baba yake kwa uongozi. So kwa sababu ya roho ya kupinga kila wakati, ndio unakutanga kila wakati lazima akuwe opposition, kwa sababu roho iko ndani yake ni ya kupinga. So kila wakati lazima akuwe mpinzani, mpinzani, si kwenye serikali mpinzani, kwa sababu roho iko ndani yake ni ya kupinga. Alipinga baba yake. Ni kama alipata hiyo laana ya kupinga kutoka kwa baba yake.
Lakini anapinga, lakini yuko kwa serikali yote ipo, yeye yuko ndani.
Kila sasa unajua sasa yeye kama opposition leader unakutaga hata kama yuko mahali pale, yeye yuko radhi kwamba kama ataitiwa, kama rais atamwitia kitu pale, amwambie nataka tuongee tugawane mamlaka, Yuko radhi.
Naam. Naam. Naam.
Yuko radhi hata kuwacha opposition ikiangamia, lakini aende wapi? Agawie mamlaka.
Saizi tukizungumza hivi sasa hivi tunazungumza mtumishi wa Mungu, ni kwamba sasa hivi ni broad based government. Saizi si nusu mkate, si handshake, inaitwa broad based government. Kwa uangalizi wako, labda wadhania kwamba Mkenya wa kawaida ile broad based government ataangaliwa ama mambo ni yale yale tu? Maanake tunakumbuka wakati wa Uhuru Kenyatta mambo ilikuwa hivyo tu, watu wakanyamaza na wananchi wakaendelea kuangamia pale. Leo hii tumemwona kinara wa ODM ambaye ni Raila Amolo Odinga akiwa maeneo ya Machakos akisema kwamba mnataka huyu Ruto atolewe, aende wapi? Na akitolewa ni nani mnataka kuweka pale? Yani, na tunakumbuka matamshi yake akidai kwamba huyu mtu Ruto, Rais Ruto hata mpe siku 100,000 hataweza kubadilisha Kenya. Akatuambia pia mikono yake ina damu. Nini sasa hivi imeonekana kule nzuri zaidi?
Kuna kitu kimoja nataka mjue.
Naam.
Hapa hawa watu wawili, kila mtu ana jina lake. Baba alipokuwa na kampeni alikuwa anasema Ruto ni mwizi.
Naam.
Naye Ruto kampeni alikuwa anasema baba ni mganga.
Naam. Naam.
Eh?
Naam.
So baba anajua Ruto kama mwizi, naye Ruto anajua baba kama mganga.
Mganga.
So wakati Ruto alienda alikaa chini akaona hii wizi yake imekuwa too much, anahitaji mganga.
Naam.
Anahitaji mganga wa kumsaidia. Hadi akatafuta mganga ambaye ni Ruto. Eh?
Kwa hiyo labda inakuwa ni ile usemi ama ile narrative ya kuweza kuleta wananchi, labda kuweka box ama inakuwaje? Manake mganga mwizi, saizi mganga na mwizi wako pamoja.
So Sasa unakutaka mara mingi hata hao wezi wanaoiba, wengi wao unakutaka mwingine anaenda kwa mganga akatengenezwe.
Naam.
Anapoenda kwa mganga atengenezwe, yule mtu akienda kuiba hawezi afanya nini?
Naam. Naam.
Hawezi shikwa. Naye Ruto akaona kwamba hii wizi hii hawezi fanya bila mganga.
Naam.
Sasa akatafuta mganga ambaye ni Raila. Sasa yeye aende amgange.
Naam.
Aende amgange ili sasa hata akiiba hatafanya nini?
Naam.
Hatashikwa na hataonekana, hata wakimjaribu kumgatua hata mgatua kwa sababu yuko na
Alikuwa na mganga.
mganga mahali pale. Sasa mambo yako hivyo.
Naam.
Yuko mahali pale, yuko mwizi, yuko mganga.
Naam.
So serikali ya mwizi na mganga. So hiyo ndio serikali ambayo naitazamia sasa. Na wewe, jambo la kwanza, angalia serikali ya mwizi na mganga, ni mazuri gani unatarajia?
Naam.
Eh? Kuna uzuri wote unatarajia? Eh?
Amna
Mwizi atakuibia, mganga naye atakukangua.
hata kugagua.
Eh? Na kwenda kwa mganga, hata kama umeiba mamilioni ngapi, basi mganga atakugangua tu na kwambia waache, hii ni dawa hii, hata ukienda mahali fulani wewe utakuwa mwizi international, na watu hata wageni, hata dunia nzima, hata uende wapi, hakuna risasi itaingia ndani yako, hakuna mtu atakaye kushika na utaiba milele.
Naam. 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 Katika ile broad based government kuna mswada ambao uliweza kutiwa saini pale wa MOU, ile Memorandum of Understanding, na wakaweza kutia mambo baadhi, wakaweza kuweka laws ama commands pale 10 hivi ziweze kufanyiwa, Ruto aweze kukaa chini ambaye ni rais na aweze kutimizia, na iwapo hatatimiza basi huenda pia Raila Amolo Odinga akarudi tena kwa upinzani.
Eh?
Na moja kati ya yale baadhi ambayo wameweza kupendekezwa pale ni kuweza kucompensate baadhi ya watu ambao waliweza kupoteza maisha yao kwa maandamano, watu ambao pia waliweza, wengine waliangamia pale kwa maandamano. Sasa hivi Raila yuko ndani, wasumai kwamba watu wale bado wataweza kufanikishwa masuala yao pale, na iwapo kama William Samoei Ruto MOU ataweza kuafikiana na Raila Amolo Odinga, wao wanatuelekea vipi? Raila Amolo Odinga kurudi tena kwa Wakenya kuambia sisi tumerudi, tulisema ile na haikufanyika. Wadhania kwamba nchi itakuwa sawa na wananchi watakuwa sawa ama inakuwaje?
Jambo la kwanza kabla nijibu lile swali, jambo la kwanza tumekuta kwamba Raila anapenda kile kitu ambacho mumetolea jasho, mumepigania, ndiye akuja hapo katikati aseme agawie nini, agawiwe share yake.
Naam. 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 Aha. Aha. Naam. Naam.
Kwa hivyo anapendanga ile share ya kile kitu ambacho hajagharimikia. So alipoingia kwenye serikali hii iliundwa na Ruto na Samoei Ruto, haikuundwa na Raila. So Raila ameingia ndani apate share.
Share yake.
Apate share kwenye hiyo kitu ambacho serikali ambayo hakugharimikia, apate share.
Naam. Naam.
Na mambo mengine ile ya kusema kwamba ati sijui ameweka masharti gani.
Kile mimi najua ile pesa itakompensetiwa yote itaingia kwa tumbo ya Raila. Kama ni compensation itapewa Raila.
Wasema kwamba haitaweza kufikia wale ambao waliweza kuangamia pale.
Hakuna. Hiyo itaingia kwa tumbo ya Raila. Na ikiingia kwa tumbo ya Raila, basi yeye anaenda kwa kiwanja anasema haya, haya, kumbe tumbo imeshiba.
Imeshiba.
Ukiona Raila anasema haya haya, anacheka na anacheka, tumbo inakuwa imeshiba. So Raila ni mtu ambaye anafurahia wakati maovu yanatendeka, aende apate share yake hapo. Kwa hivyo mahali ambapo kumeharibika, yeye anakimbia aende afanye nini? Si anaenda kuleta suluhisho, anakimbianga pale pameharibika, aende apate chake.
Lakini leo hii ameweza kuzungumza na akasema kwamba mnaniita msaliti, mimi nimesaliti nani? Mimi mwenyewe ni Kenya ni kubwa kuniliko, ama Kenya ni kubwa kuliko mtu yoyote yule, na nimeenda pale kutengeneza mambo. Mimi sijasaliti mtu. Huenda pia yuko kule kutengeneza mambo na akasema kwamba kama ni mambo na kura tutagia mwaka 2027.
Kama angekuwa mtu wa kutengeneza mambo, wakati Gen Z waliamka na wakaanza vuguvugu lao, angeliunga hawa vijana washike mkono na waambie direction hii.
Naam. Naam.
Lakini yeye aliingia pale na akaenda akapata nini, akaenda akawanyamazisha na akapewa share yake akanyama.
Akanyamaza.
Hakuna usaidizi wowote. Wakati ambapo mamlaka yeye anasema pale wagawane mamlaka na Ruto. Mbona hawa Gen Z hajachukua hata kijana mmoja ama wawili wapatie mamlaka fulani? Anatembea na kijana kamoja kale kanaitwa nani? Anaitwa ni Makohozi ama nani?
Kasmuel.
Kasamueli Makohozi,
Makure.
Makure. Kasamueli Makure.
Naam.
Sasa yeye anatembea naye kama kapicha hivi. Ndio watu waone anatembea na vijana. Lakini yule kijana hana usemi mahali pale. Na wala hana lolote, ni kupanda tu ndege ya Raila.
Kwa hiyo wewe ni kumaanisha kwamba wewe pia wafikiana na Wakenya ambao wanasema kwamba wamesalitiwa.
Wakenya walisalitiwa na Raila kitambo sana. Sana sana sana.
Naam.
Na tulipokuwa namuona kwamba ni mzee mzuri, hatukujua kwamba huyo mzee ni mzee ambaye ni msaliti. Kwa hivyo Raila ni mzee ambaye ni msaliti.
Naam.
Na wakati anapoingia mahali pale, msidhanie kwamba kuna kitu chochote ambacho Raila atafanya kinini. Yeye ni vitisho vitisho tu, kama hapana fanya hivi, mimi natoka. Kama hapana nataka hivi, mimi naenda opposition. Kwa hivyo ameenda kutishatisha Raila pale mahali nani Ruto mahali pale.
Naam.
So in other way sasa Ruto amewekwa katika mfuko ya Raila.
Naam. Naam.
Maana sasa Raila sasa hapo hivyo ndio Baba Mwana, ni Mungu Baba Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa huyo ndio Ruto anayeabudu kwa sasa.
Wadhania kwamba Raila Amolo Odinga sasa hivi kuingia kwa serikali yake William Samoei Ruto, manake saizi kila Mkenya anajua kwamba serikali yake William Samoei Ruto ilikuwa imekaa tu kidogo ianguke, lakini sasa hivi Raila Amolo Odinga yuko ndani pale, wadhania kwamba ameweza kutia mizizi na ameweza kutia nguvu William Samoei Ruto pia, na ameweza ile political career yake William Samoei Ruto ameweza kuitia nguvu zaidi, na huenda pia 2027 wakaweza pia kuibuka washindi tena na labda akamunga mkono.
Sasa kuna kitu kimoja.
Naam.
Unajua Ruto alikuwa ametetemeshwa na vijana sana.
Naam.
Na alikuwa almost kusurrender. Lakini wakati baba aliingia pale kumwambia Ruto, wewe pana jali.
Naam.
Mimi kama nasimama na wewe basi wewe uchaguzi mwingine wewe utashinda tu. Sasa baba alipomwenda pale alienda kumwambia mimi niko na wewe. Naye jambo la kwanza Ruto anapiga mahesabu ya wapi ya huko mbele. Akaona sasa kama Raila akija na ako na wafuasi wengi, aje tuungane.
Naam.
Wakikuyu nao wasimamishe mmoja wao labda kama ni Ndindi Nyoro. Alafu nao Wakisii wasimamishe Matiang'i.
Naam.
Alafu nao wanajua Waluya, jambo la kwanza Waluya wananga msimamo. Waluya ni wapo waende hapo wapatiwe kaukali. Pande hiyo wapatiwe kaukali. Wameke. Wanasema tuko pamoja, tuko pamoja. So Mluya ako pamoja pande hii na pande hii, hananga msimamo.
Lakini sasa hivi tunaona mambo si ni tofauti sana na miaka mingine ambayo imeweza kupita hapo, manake tunamwangazia kijana shupavu pale, sitamuita mzee manake pia umri wa katikati ambaye ni governor Trans Nzoia, yule ni gavana Natembeya ameweza kusimama kidete pale na analeta jamii ya Luhyaland pamoja. Tukiangazia upande wa Ukambani, Kalonzo Musyoka pia, ukiangalia upande wa Mount Kenya, Gachagua pia yuko pale. Na unaona saizi wa Kenya ni kama hawako na Raila tena, maanake unasema kwamba wameweza kuwasaliti.
Nataka uangalie kwa Waluya.
Naam.
Waluhya I think ni about 14 subtribes. Natembeya anatoka kwenye kabila inaitwa Wabukusu. Na I think Wabukusu ndio wengi sana, kabila kubwa sana kwenye Waluhya.
Naam.
So kabila la Wabukusu wakiunga mkono Natembeya, kuna wengine ambao ni Wamaragori hawa.
Naam.
Wamaragori always wanakufanga na Mudavadi na ma DVD. Wanasema ma DVD hata kama hajui kuongea, ma DVD hata kama ni nini, huyu ni mwana wetu, huyu ni mtoto wetu, hatutamwacha, tutatembea na yeye.
Ni wao. Naam. Naam.
So unapoangalia pia pale kuna watu wengine ambao wanatoka sehemu za Kakamega kule, wengine wanasikiaga sana penye Boni Khalwale atafanya nini, atawaongoza waende.
Naam.
So unakuta Waluhya wamegawanyika, kuna makundi karibu matatu hapo.
Naam.
Kuna wengine labda bado wangali kwa Mudavadi, wanasema hata tukianguka wacha tuanguke na mtu we.
Na mtu wetu.
Na kuna wale wako Natembeya. Kama Waluhya wanaweza shikana wawe kitu kimoja, itakuwa Waluhya watakuwa sasa wamepata kiongozi ambaye Natembeya.
Naam. Naam.
Lakini nani atakayewaunganisha kama si mtu mmoja ambaye yeye anasemanga Waluhya, mimi ndio nitaonyesha direction? Naitwanga nani? Naitwanga nani huyu mzee wa Nyororo?
Atwoli.
Atwoli.
Atwoli. Naam.
Lakini Atwoli tu akiingia tu pale anaitwa na rais kidogo, awekewe kwa kitu kwa akaunti yake, basi anasema serikali hii ya mtukufu wetu rais, hii ndio serikali iko na ndio serikali itafuata.
Lakini sasa hivi hana usemi kule katika Luhyaland, ukiangalia mambo vile yalivyo sasa hivi. Natembeya ameshika ground sana.
Natembeya ameshika ground, eh?
Naam.
Na ameshika ground kwa sababu ya vijana, ndio.
Naam.
Na mimi nakwambia sana sana ni vijana ambao wanaitwa Wabukusu ndio ambao nani amewashika.
Naam.
So kama hao Wabukusu watakuja waingiane na hao wengine wa kutoka Kakamega Waisuka na wengine wa Maragoli, kwa sababu hizo I think ndio kabila ambazo ni kubwa sana kwa Waluhya, wakiungana wawe kitu kimoja na wasupport Natembeya, basi Luhya Nation hata watakuwa wameungana, itasimama kidete.
Naam. Inasimama kidete. Naam.
Sasa nayo sasa shida ni kwamba ni Waluhya waungane wakuwe kitu kimoja. Hiyo ndio tatizo tumekuwa nayo miaka yote.
Naam.
Mluhya kuungana, Waluhya waungane wawe kitu kimoja ni ngumu sana.
Tatizo kubwa. Naam.
Kwa sababu unaona hata Mudavadi wakati ambapo Waluhya walikuwa wameungana wote wakaenda kwa ODM wakati ule, wakati wa nani? Wakati wa Moi.
Naam.
Si Mudavadi aliitiwa ugali na State House na kaenda akapatiwa vice president ya mwezi mmoja na akawasaliti.
Siasa ni usaliti, usaliti.
Siasa ni usaliti, usaliti.
Kwa hiyo watumai kwamba Raila Amolo Odinga iwapo atasimama kidete na kuunga Rais William Samoei Ruto mwaka wa 2027 mkono, na wale wengine ukiangazia upande wa Ukambani, maanake sasa hivi watu wameanza kuungana vikundi vikundi, Natembeya, Matiang'i, Gachagua na wale wengine wakuje pamoja, wadhania kwamba rais atatoboa?
Sasa iwapo Waluhya watasimama pamoja
Naam.
na waweze kumuunga mkono Natembeya,
Naam.
kisha Wakisii wamuunge mkono nani Matiang'i, kisha Wakikuyu wamuunge mkono Ndindi Nyoro, kisha Waenga Wakamba na kabila zingine muunge mkono nani, anaitwa nani, Kalonzo, na wote wakae chini, hao watu opposition wote wakae chini, wachague mtu mmoja.
Naam. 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 Naam.
Wakichagua mtu mmoja, na kuambia Ruto ataenda nyumbani asubuhi.
Hata kama Raila yuko pale ndani.
Hata kama Raila atakwenda pale, wataenda wote nyumbani, wataenda wote, nani aende Sugoi na Ruto aende na Raila baba aende wapi?
Naam.
Bondo.
Naam.
Lakini wapo wale watu hawataungana, nawaambia Ruto tu bado atazidi kuongoza hapo miaka 10. Mulie mulie, muimbe, mpande juu ya miti, mjikune kune, mutoe nguo, bado atazidi kufanya nini?
Wao wasema kile ambacho kinakula wananchi ni umoja tu.
Umoja.
Naam.
Umoja ndio umekosekana kwa wananchi.
Naam.
Umoja iwapo utakuwepo kwa wananchi waungane, basi wataweza, Ruto atakuwa one term president.
Naam.
Yes.
Naam, Pastor, watumishi wengi walisimama kidete na William Samoei Ruto wakati wa 2022 pale, mbili pale, naam, wakimpigia Rais Ruto kura wakisema kwamba huyu ni mtoto wa Mungu, huyu ni mtoto ambaye amelelewa na kimisingi ya kiungu. Sasa hivi inakuwaje mta convince pia wale wafuasi wenyu wale waumini mtawatoa pale vipi? Maanake wanasema kwamba kama kuna watu walitufeli kwa hii Kenya saizi ni pastors.
Sasa kuna jambo moja nitazungumza kuhusu wale ambao walikuwa na support Ruto.
Naam. Naam.
Jambo la kwanza, Hawezi kula sahani moja na mtu na uanze kusema ubaya wake. Mtu hawezi kukulisha na useme ubaya wake.
Naam.
Najua wengi wao sana ni wale walikuwa wanapokea pesa kwenye madhabahu zao, wanampokea mamilioni ya pesa.
Naam.
Kwa hivyo lazima tu wangefanya kampeni ya kusema Ruto ni Mungu amesema, ili wazidi kwa maintain zile pesa ambazo wanafanya nini, wanapata, zisije zikapungua ama zisije zikatoweka.
Naam.
So na unajua jambo la kwanza, vitu unavyokula vya ufisadi wakati mmoja tu vinakujaga vinakuanika wazi.
Naam.
Kitu ambacho ni cha haramu, ambacho si cha kawaida, kinakuanika kwamba kinakufanya kinakuanika tu wazi, kwa sababu walikula zile pesa na wakaenda wakadanganya watu kwamba Mungu amesema, Mungu amesema, na si Mungu amesema.
Naam.
So ipojulikana sio Mungu amesema, aibu ni kwa nani?
Kwa hiyo ni kumaanisha kwamba watumishi kwa njia nyingine labda wanapoteza waumini na Wakenya pia, wananchi pia.
Kuna mtu anaitwa Esau.
Naam.
Esau katika Biblia aliuza urithi wake kwa sababu ya tumbo. Kwa hivyo kuna wachungaji pale wako radhi wale wapotoshe washirika iwapo wataona mamilioni ya pesa yamekuja kwenye mikono hivi.
Naam.
Wanaweza kuambia hata hakuna mbingu. Wanaweza kuambia hata hakuna Mungu.
Ukule ushibe, hakuna mambo na Mungu.
Hata amesema kwamba Mungu ameahirisha. Mungu ameahirisha kurudi kwake, fanyeni dhambi venye mnataka mpaka wakati atakapofanya nini?
Arudi.
Ama waseme sasa Mungu amesema kila mtu ajitawale. Na ndio unakuta sasa manabii ndio wengi sana wanatabiria watu uongo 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 hapo, na wafundishi watu habari ya kwenda mbinguni, wafundishi watu habari ya utakatifu, wanafundisha vile watakaa dunia hii na watajirike dunia hii, maana wao wenyewe wanatafuta utajiri wa dunia hii.
Naam. Naam. Naam.
Yes.
Labda swali langu la mwisho hapa, tukiangazia visa ambazo zimekuwa zikifanyika za makanisa, wale leaders, viongozi wetu wakienda kwa makanisa wanatoa pesa pale. Tukiangazia kama William Samoei Ruto wiki mbili zimepita, naam, alikuwa kule maeneo ya Roysambu kwa Jesus Winners Ministry ambayo inaongozwa na Pastor Mwai, na akaweza kutoa shilingi milioni 20 pale, na akaweza pia kutia ahadi kwamba ataweza kupeana zingine milioni 100. Na Wakenya wakasema vipi, mbona rais ako haraka haraka kuingia kwa makanisa kutoa hela pale, kutoa fedha pale, lakini tukiangalia masuala ya SHA haifanyi. Tukiangazia masuala ya education sector bado mambo ni yale yale yametegea pale. Wadhania kwamba kitu kama kisa hicho wana Kenya ambao wameanza kutetea na kusema kwamba hatujakataa mtu atolee Mungu pesa na ile offering pale, lakini kwa nini sasa hivi itumike ni kama mna dharau ama dharau zimekuja kwa wananchi ambao waliweza kuchagua viongozi wale?
Kuna kitu ambacho labda nitazungumza kuhusu pesa ambazo zinatolewa na rais kwenye makanisa.
Naam. Naam.
Jambo la kwanza, kuna wale watu nakutaga labda yeye anapoenda kuua mtu ama ameenda amefanya mambo fulani ambayo ni kinyume na Mungu, anakimbia kujitakasa, anakimbia kutoa sacrifice ya kufanya nini?
Naam.
Ya kujitakasa.
Naam.
So unakuta nyingi anazopeleka, anapeleka kama sacrifice ya kutakasa mikono yake.
Naam.
Na hata kama anapeleka sacrifice ya kutakasa mikono yake, kuna kile kitu ambacho nasemanga sadaka. Sadaka sio ile unapeana na kutangaza.
Naam.
Basi hiyo haikubaliki na Mungu, maana hiyo ni ya kujipiga kifua.
Naam.
Hiyo haipati kibali juu ya Mungu. Sababu Mungu anasema unapotoa, Biblia inasema unapotoa mkono wa kulia usijue
Kono na kile umebeba pale.
kulia umebeba.
Naam.
Lakini ukienda kanisani useme, oh, sasa mimi natoa shilingi milioni 200, oh, natoa shilingi milioni 10 ama 5, ni kujipiga kifua.
Naam.
Wewe kama ni sadaka yako chukua kisiri, peleka kwa madhabahu, hata isitangazwe.
Naam.
Basi hiyo ndio inamfikia Mungu.
Wadhania jambo kama hilo linaweza likafanyika na viongozi wetu?
Kwa sababu wengi wao wanajipiga kifua kwa sababu wanataka waje waonekane wanafanya.
Naam.
Sio ati Mungu aonekane, wanataka wao waonekane.
Naam.
Sababu wameweka Mungu namba 2, wao wamejiweka namba 1.
Naam. Naam.
Yes.
Naam. Na mpenzi mtazamaji, ni natumai kwamba tumekuwa na wakati mzuri sana, na natumai sasa hivi nitakuwa nakomea hapo kwa sasa. Tazidi kuzungumza mengi zaidi siasa ya hapa nchini Kenya. Mimi ni Masi na hapa ni Kenya Digital News. Kwaheri kwa sasa.
Asante.